Aliamka habari za kushangaza baada ya mtoto mchanga kupatikana ametupwa shimoni. Kulingana nao, mshukiwa wa kitendo hicho ni binti wa miaka 18 ambaye anadaiwa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanamume mmoja aliye na familia. Andrew Okero ana taswira kamili.
Miezi michache iliyopita iliwashangaza Wakenya mno baada ya takwimu za mimba za mapema kutangazwa nchini. Maswali mengi yakiibuka kuwa ni nani anayehusika kutekeleza uovu huo, kwa nini na ni kipi kifanywe ili kurekebisha utovu huo kwa jamii. Na kabla kitendawili hicho kuteuliwa katika eneo la Kawangware 56 inavyojulikana na wengi, hapa Mumunye kaharibikia ukubwani. Kisa cha kusikitisha mno kimeripotiwa baada ya mtoto mchanga kupatikana ametupwa hapa. Kuna nini?
So tukakuja tukapata mtoto, tukapiga habari kwa wahusika wale wa serikali ambao wanahusika na kijamii pia. So from hapo, kutoka hapo tukaendelea upelelezi wetu kama wanakijiji, tukapata ya kwamba huyo mtoto tunaambiwa ni hii area, wenyewe wakaanza kujitangaza.
Kulingana na chifu wa eneo hili, si mara ya kwanza visa kama hivi kuripotiwa hapa. Takriban mwezi mmoja uliopita, wakati mtoto mwingine mchanga alipatikana ndani ya choo. Umaskini, kero za wazazi na hata kuchukua kipindi kirefu nyumbani ni miongoni mwa sababu zinazochangia visa hivyo kuchacha.
Tulishukua hao suspects, mama na baba mtoto na some family members, tukawapeleka pale kwa ofisi ya Assistant Chief Muslim.
Inasemekana Faith Shivaji na Milton Amisi ambao ni washukiwa walikuwa wamezaa mapacha, lakini mmoja wa watoto kupatikana akiwa ametupwa shimoni na mwingine akiwa salama bado ni kitendawili. Duru za kuaminika zinaarifu kwamba wasichana wengi na haswa wanaoishi kwenye mitaa ya mabanda hujihusisha na uhusiano wa kimapenzi na wanaume, alimradi wapate cha kutia kinywani, na mwisho wa siku huondokea kuzaa watoto wengi, wengi wao wakiavya mimba na wengine kuzaa kisha kuwatupa wanao. Hasara iliyoje!
Njia imezidi. Sasa mademu imebaki tu apige round hivi apate kishashi yake, alipuke chali huko ako jaba. Nini ingine imebaki? Mimba ikipatikana toto tunaokota huku chini.
Kupoteza maadili katika jamii, dada zetu wanaondokea kupachikwa mimba, tena mimba za mapema tu, na kuondokea kuwatupa wanao wa kuwazaa wasio na hatia yoyote. Na ni jukumu la kila mmoja kuchukua tahadhari kama njia mojawapo ya kuzuia maovu kama haya. Kama wanavyosema Waswahili, usije ukajihusisha kwa mauaji kwa lengo la kumnusuru aliye hai. Kisa hiki ni kimoja tu kwenye bahari katika eneo hili. Matukio kama haya yakiwaacha wakazi vinywa wazi na maswali chungu nzima bila majibu. Je, ni mwelekeo upi utakaofuatwa ili kuhakikisha uovu kama huu umesitishwa? Andrew Okero, Switch TV, Kawangware, Nairobi.
Naam, asante sana Andrew Okero kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, bila shaka dunia ina mambo na vijimambo.